Yes, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kuwakabili Fountain Gate. Mchezo utaenda kuchezwa majira ya saa 10 kamili katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Golini ni Musa Kamara. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United, Musa Kamara ameonekana kwa bora zaidi kwenye milingoti mitatu. Kocha Fadlu ameona bora aendelee kumwamini katika milingoti mitatu. Kwa hiyo kutokana na performance ya Musa Kamara imeonekana dhahiri wa shahiri kuonekana kwa uzuri wake, kwa ubora wake, ame deserve kuendelea kuwepo katika golini ya milingoti mitatu. Lakini pia ukienda upande wa kushoto na upande wa kulia, mchezo uliopita dhidi ya Tabora United alianza Shomari Kapombe Baba Esther, na huku kushoto alisimama Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Lakini kocha Fadlu mchezo huu amekuja na mbinu tofauti. Upande wa kulia ameanza na Steven Kijili kutokana na ubora wake ambao amejaribu kuonesha kutokana na kasi ya Steven Kijili kuonekana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona kabisa ni sehemu sahihi ya kwenda kumtumia Kijili kwa sababu ana spidi, kwa sababu ana nguvu, ana uwezo wa kufanya pressing, ana uwezo wa kufanya penetration. Lakini pia kwa upande wa kushoto ni yule yule nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Mohamed Hussein Shabalala. Unaweza ukajiuliza kwa nini labda Mohamed Hussein Shabalala anaendelea kuimarika zaidi kadri siku inavyozidi kuongezeka, kutokana na ubora wake wa kupanda na kushuka na kutokana na ile mipira mirefu, ana uwezo wa kupiga mpira mrefu kutoka eneo la kati na kwenda eneo la juu. Kwa hiyo ubora wa Mohamed Hussein Shabalala, kocha Fadlu ameona kabisa ni sehemu sahihi ya kuendelea kumtumia na kumwamini kwenye michezo husika. Huu ni si chini ya mchezo wa nne Mohamed Hussein anaendelea kuhimili katika eneo lake. Kwanza ni kiongozi mzuri katika eneo la uwanja, kwa maana kwamba pitch, ndani ya pitch Mohamed Hussein Shabalala ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kocha Fadlu kuendelea kumwamini na kwenda kumpa dhamana ya kwenda kuongoza wenzie. Lakini eneo la katikati ambao ni 4 na 5, mchezo uliopita alianza Chemalon Fondos pamoja na Abdurazak Hamza Spare. Mchezo huu ni wale wale wameendelea kuimarika kutokana na performance mzuri ambayo ameionyesha Abdurazak Hamza. Mchezo dhidi ya Tabora United ni mchezo wake wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hajawahi kuitumikia klabu yoyote nchini Tanzania. Ameondoka hapa mwaka 2014 kwenda kule Afrika ya Kusini. Aliendelea kustruggle, aliendelea kuweka subira, aliendelea kutengeneza imani kwa maana kwamba ipo siku atakuja kuitumikia timu yote nchini Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya mafullback wazuri kweli kweli ni Abdurazak Hamza. Kama endapo akiendelea kutengeneza ile nidhamu ya mchezo husika na ataendelea kutengeneza utulivu katika eneo lake la ulinzi, basi Abdurazak Hamza ataendelea kuwa imara zaidi. Mchezo dhidi ya Tabora ameonekana kuhimili ile mihemko, ingawa Tabora walikuwa hawafiki mara kwa mara, lakini endapo mpira ukimfikia Abdurazak Hamza ambaye ni spare, ana uwezo wa kutengeneza utulivu na ana uwezo wa kutengeneza pasi kwenda kwa mchezaji husika. Kwa hiyo moja kati ya mafullback ambao Abdurazak anaendelea kuimarika katika eneo hilo ni eneo la fullback. Lakini kutokana na ubora wa Chemalon Fondos kuwepo katika eneo hilo kumsaidia, huenda ikawa ni sehemu sahihi ya yeye kutuliza, kuwa na utulivu zaidi kutokana na mtu ambaye anayecheza naye katika eneo hilo. Wote wana uwezo wa kufanya zile doubling, ana uwezo wa kufanya tackling, ana uwezo wa kufanya pressing. Kwa hiyo kwanza wote ni warefu, wote wana 6.2 urefu. Kwa hiyo wote Wana uwezo wa kuruka mipira ya juu na pia wana uwezo wa kufanya zile passing, kwa sababu goli la kwanza dhidi ya Tabora United katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United Simba amefunga Che Malone Fondoh. Kwa hiyo kutoka eneo la ulinzi na kusogea juu kwenda kufanya mashambulizi, kwa hiyo ubora wake wa urefu aliokuwa nao, kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kwenda kuwaamini mabeki hawa ambao ni wote wana asili ya urefu, ingawa Karaboue Chamou naye pia ni mrefu katika eneo hilo, lakini kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo Karabu huenda ikawa ni sababu ya kuto kuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini Abdurazak Hamza katika mchezo huu. Lakini eneo la juu mchezo uliopita alianza Muzamiru Yasin, na leo ameenda vile vile, kwa maana kwamba ameenda kubadilisha katika eneo la utofauti zaidi. Augustine Okejepha ameanza katika eneo la chini kuwepo kuzuia mashambulizi, kutuliza fullback yake, kuwa na ulinzi zaidi. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Augustine Okejepha. Kwanza ubora wa Okejepha ni ana ubora wa maeneo matatu. Kwanza, moja kati ya vitu bora ambavyo alivyokuwa navyo Okejepha, kwanza ana pumzi, tanki lake la mafuta limejaa muda wote, ana uwezo wa kucheza si chini ya vipindi vitatu katika wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ana uwezo wa kufanya kazi si chini ya kazi tatu katika eneo la old midfielder. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tabora United katika eneo la old midfielder kulikuwa na madhaifu kadha wa kadha. Kwa hiyo eneo hili ameona bora ni sehemu sahihi ya kwenda kutengeneza ukuta uliokuwa imara zaidi, bora aende kuanza na Augustine Okejepha. Kwa hiyo Okejepha kutokana na ubora wake, kutokana na utulivu wake katika eneo hilo na kutokana na ile spidi ya kutoa pasi kwa wakati, kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kuanza na Okejepha. Lakini eneo la juu hapa naizungumza central midfielder, ameendelea kumwamini Deborah Fernandez Mavambo. Huu ni mchezo wa pili tangu ligi ianze kuonekana kwa Deborah Fernandez Mavambo kuaminiwa na kocha Fadlu. Kwa hiyo ubora wa Fabrice Luamba Ngoma mechi zilizopita na msimu uliopita kuonekana kuwa bora zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo msimu huu amekuja mtu sahihi, amekuja mtu ambaye ana uwezo wa kufanya si chini ya vitu sita ndani ya uwanja. Deborah Fernandez mchezo uliopita takwimu yake amegusa mpira si chini ya mara 92.8, kwa maana kwamba ukizichukua zile asilimia 92 tofauti ya asilimia 8 kufika asilimia 100. Kwa hiyo unaona kazi ambayo Deborah Fernandez Mavambo ameona kufanya kazi kubwa katika eneo la kiwanja. Kwanza ana uwezo wa kufanya zile pasa, ana uwezo wa kupiga zile pasa za penetration, pia ana uwezo wa kutuliza pressure endapo timu yake ikiwa inazidiwa. Kwa hiyo moja kati ya watu sahihi katika eneo la central midfielder ni Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo kocha Fadlu ameona ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United ameenda kumwamini kijana Deborah Fernandez, lakini mchezo huu pia dhidi ya Fountain Gate Football Club ameona bora ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini Deborah Fernandez Mavambo. Sio kana kwamba Fabrice Ngoma ni majeraha, hapana, kutokana na ubora aliyokuwa nao kutokana na ubora ambao aliyokuwa nao Deborah. Kwa hiyo ni sehemu sahihi, ameona ni sahihi kwenda kuanza na Deborah Fernandez Mavambo. Mchezo uliopita hakuweza kupata goli, lakini ulikuwa unaona zile skills zake katika eneo la uwanja. Kwa hiyo kocha yoyote lazima aanze na Deborah Fernandez Mavambo. Upande wa kushoto na upande wa kulia utofauti. Mchezo uliopita alikuwepo Joshua Mutale, kwa maana kwamba aliweza kupata majeraha, lakini pia ameanza kwenda kumtumia Kibu Dennis Prosper katika eneo hilo kwa sababu ya ile mipira ya kasi na ile mipira ya nguvu. Kwa hiyo kwa upande wa Kibu Dennis Prosper kwake hilo sio tatizo kubwa sana, kwa sababu ana spidi, kwa sababu ana nguvu na pia ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, ana uwezo wa kurudi chini na kufanya utulivu wa timu, kutengeneza ile shape ya timu, kwa maana kwamba hata kama timu ikiwa inashambuliwa kwa Kibu Dennis Prosper ana uwezo wa kuja kutuliza hiyo kasi na kuweza kuwasaidia baadhi ya mafullback ambao katika kikosi hiko cha Simba. Kwa hiyo mchezo huu kocha Fadlu ameona ni sehemu ambayo inahitaji kwenda kupata utulivu katika eneo la wing, kwa maana kwamba anapanda na kushuka eneo la namba 7. Lakini pia ukitazama eneo hili la namba 7 na namba 2, wote aina ya wachezaji ambao waliokuwepo wote wana uwezo wa kukimbia. Ukienda kwa upande wa Steven Kijili, lakini pia Kevin Kijili, moja kati ya watu wana spidi kweli kweli. Kevin Kijili kwa juu yake yupo Kibu Dennis Prosper. Wote wana uwezo wa kukimbia, wote wana ile mentality ya kuzuia, kwa maana kwamba wana ile physical, wana nguvu, lakini pia ni wabishi endapo timu ikiwa inashambuliwa, kwa sababu Kibu Dennis ana uwezo wa kukimbia, kupanda na kushuka, hususan Kevin Kijili pia ana uwezo wa kupanda na kushuka. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo kocha ameona kabisa kwenda kuanza na wachezaji wa aina hiyo. Huu ni muda mrefu kweli kweli tangu awe bench kutokana na maumivu ya hapa na pale na kutokana na utulivu wake wa kufanya zile closing na kuweza kufanya dribbling. Ni upande wa Edwin Balua. Upande wa kushoto amemwamini na anaendelea kumwamini Edwin Balua. Makocha waliopita kwenye kikosi cha Simba walikuwa na machaguo kati ya wachezaji. Ladack Chasambi alionekana kwa bora zaidi chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi hiko, lakini tangu aje kocha mpya wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumwamini na kuendelea kumwamini Edwin Balua. Edwin Balua bado anaendelea kuwa imara zaidi katika eneo la wingback ya kushoto, kwa maana kwamba anaenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo hilo. Sina shaka, sina doubt kwa upande wa Edwin Balua kutokana na skills yake, kutokana na kasi, kutokana na utulivu wake kwenye mipira ya penetration, lakini pia ile mipira ya kutenga set pieces, kwa maana kwamba faulo nje ya 18 kidogo anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo Edwin Balua anaingia kwenye kikosi cha Simba kwa faida tatu. Kwanza, ana uwezo wa kufanya dribbling, lakini pia ana uwezo wa kufanya zile pasi za penetration, lakini pia ana uwezo wa kupiga ile mipira iliyokufa ya set pieces. Kwa hiyo moja kati ya watu au moja kati ya bidhaa bora katika eneo la kiwanja, ukimkosa Edwin Balua, kuna baadhi ya shape ya klabu ya Simba itaenda kuyumba kutokana na ubora wake ambao aliokuwa nao. Lakini eneo la katikati ambao ni 9 na 10 bado anaendelea kumwamini Charles Ahoua, moja kati ya namba 10 bora kweli kweli. Lakini pia mchezo huu wa leo ameona ni sehemu sahihi ya kwenda kumtazama mchezaji mpya ambaye aliyeweza kusajiliwa ndani ya msimu huu, Christian Leonel Ateba. Huu ni mchezo wake wa kwanza tangu asajiliwe na tangu afike hapa nchini Tanzania. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United hakuweza kujumuisha kwenye kikosi kutokana na uchovu wa safari, kutokana na ugeni wa ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo imeonekana ni sehemu sahihi ya yeye kuendelea kuweka subira. Mchezo huu umekuwa ni sehemu sahihi ya kuanza Ateba. Ukijaribu kutazama ile squad ambayo ya juu kule katika eneo la washambuliaji, ukienda upande wa eneo la katikati yuko pale Deborah Fernandez Mavambo, pia yeye binafsi ana uwezo wa kufunga. Lakini pia ukienda kwa upande wa kushoto na upande wa kulia, Kibu Dennis Prosper pamoja na Edwin Balua. Ukisogea juu kidogo yupo Charles Ahoua na juu zaidi yuko Ateba. Wote hawa wanne wana uwezo wa kufanya finishing endapo mpira ukitua ndani ya miguu yao na ndani ya 6, ndani ya 18, pia wana uwezo wa kufanya au wana uwezo wa kukuadhibu kutokana na skills ya hawa wachezaji wanne. Pia wana ile mentality ya kuweza kufunga.
Ukianza na Charles Ahoua, ligi ambayo ameitokea Abidjan kutoka kule nchini Ivory Coast, alikuwa MVP. Lakini pia ukienda kwa upande wa Ateba, ligi ambayo aliyoitokea ligi ya Algeria kule, ingawa namba zake ukijaribu kuzitazama namba zake unaona kabisa katika eneo la kufunga sio mzuri sana, lakini katika eneo la kuasisti, kwa hiyo Ateba unaona kabisa ni eneo sahihi, hata kama asipokupa faida ya kufunga, lakini pia anaweza akakupa faida ya kutoa pasi. Ukienda kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, no doubt, kwa maana kwamba uwezo wa kufunga kwake sio tatizo, lakini pia ana uwezo wa kutoa pasi kwake ni pia sio tatizo. Lakini kwa Edwin Balua, michezo takriban ya msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, ameonekana kuwa na kiwango kizuri katika eneo la kufunga. Kwa hiyo watu hawa wanne ambao wameanza katika eneo hilo wote ni watu wazuri katika kufanya zile finishing katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo kutokana na squad ambayo imeanza katika eneo la washambuliaji kwa upande wa Simba, naona kabisa itakuwa ni mchezo mzuri zaidi. Lakini pia ukiwatazama Fountain Gate Football Club sio wabaya sana, endapo kocha Fadlu mchezo huu kama Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Okejepha kama hawatakuwa watulivu katika eneo la katikati, eneo la kiungo, eneo la katikati, akisaidiana pamoja na Charles Ahoua, kama hawatakuwa na utulivu, basi naiona mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wa Simba kutokana na idadi ya wachezaji waliokuwepo Fountain Gate. Sio wabaya, ni wazuri eneo la katikati. Wamefanya usajili mzuri sana Fountain Gate msimu huu. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, sio timu ya kuidharau kwa maana kwamba kikosi chao, timu yao, lakini ni timu ambayo inaenda kumpa Simba ushindani mkubwa kutokana na sajili ambazo wao binafsi wamezifanya. Wameweza kuingiza maingizo mapya kwenye kikosi chao, lakini pia wameenda kufanya maboresho katika maeneo tofauti tofauti katika kikosi chao kutokana na ukijaribu kutazama kikosi kilichopita na kikosi hiki si chini ya 85% Fountain Gate wameenda kutengeneza kikosi kipya. Kwa hiyo naona kabisa ndani ya kikosi cha Fountain Gate wapo wachezaji ambao wenye experience nzuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayetawala eneo la katikati, basi huyo ndiye ambaye atakaenda kupata matokeo katika siku hii ya leo, na yule ambaye atakayefanya finishing nzuri.